Ndogo ya Teso ya Kati ikiwa ni kaunti ya Busia hii leo wameandamana hadi shuleni humo wakitaka mwalimu mkuu wa shule hiyo Alfred Sisela apewe uhamisho baada ya shule hiyo kurekodi matokeo duni kwenye mtihani wa kitaifa wa KCSE mwaka jana. Wazazi hao waliokuwa na ghadhabu wamemlaumu mwalimu huyo mkuu wakisema usimamizi mbaya ambao wanasema umechangia wanafunzi kurekodi matokeo duni. Wanafunzi watatu pekee wakifaulu kupata alama ya C+ huku watahiniwa 171 wakipata kati ya alama ya D+ na E. Msaidizi wa kamishna wa kaunti ndogo ya Teso ya Kati Eric Mala na msimamizi wa ubora wa masomo kaunti hiyo ndogo Jeff Chevaregi wamewataka wazazi hao kutulia wakati wanashughulikia malalamishi yao kuhusu matokeo duni ya shule hiyo ya mseto.
Hata huyu principal mwenye alikuja alipata watoto 13 ndio walikuwa wameenda university. Tangu yeye akuje mahali hapa, matokeo inaanza kurudi chini. Mpaka hata leo hii matokeo ni chini.
Alafu shida moja yenye nimeona na mwalimu mkuu, kuna walimu hapa, hakuna mwalimu anaweza kaa hapa zaidi ya miezi 3. Unapata anaajiri mwalimu leo, baada ya miezi 3, wakati mwalimu anaanza kucomplain mambo ya mshahara, anamtoa, analeta mwingine. Sasa unajua hiyo pia inachangia wanafunzi wetu kufanya namna gani? Kutofanya mzuri.
Vile amesema anapeleka ujumbe huko mbele kwa mkubwa yake, na sisi pia tumeandika ripoti tunapeleka huko mbele. Serikali iko na mpangilio vile inafanya jambo. Yenu ni kusema vile mnataka.